Shaka naye pia umeshuhudia, si ndio?
Bila shaka. Ndio.
Bwana, tumekutana tena hapa ndani ya NYU Sports Roundup kuhakikisha kwamba tunazitendea zote za kimichezo haki kwa yale ambayo tumekuandalia wewe msikilizaji wetu ambao unatufuatilia hivi sasa moja kwa moja. Tunatambua kwamba Simba iko Misri kwa maandalizi ambayo sasa ni kwa ajili ya pre-season, lakini pia timu yetu timu ya taifa tunajua pia iko kambini ikihakikisha pia kwamba inafanya vizuri zaidi kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumatano, si ndio? Kushinda kesho tu. Tusianze na CHAN kwanza, sio? Tuanze kwanza na vilabu vyetu hivi. Azam amechagua kwenda Karatu, sio?
Ndio.
Baada ya Azam kuchagua kwenda Karatu, ndo sehemu ambako wataweka kambi yao ili basi kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi mazuri kuelekea msimu mpya. Na sasa tayari hekaheka hizo zimeanza, na mapema pale tuliona wao walianza kutambulisha jezi zao mapema, licha kwamba wao kuna watu ambao wametambulisha jezi zao za pre-season, lakini haijalishi wao walitambulisha jezi zao mapema mno. Florent Ibenge kumpeleka Karatu na Azam Football Club, ni kuna namna unamtendea haki kweli? Karatu ni sehemu sahihi panawafaa Azam kufanya maandalizi ya pre-season?
Of course ni sahihi kwa sababu eneo la Karatu ni ukiangalia asili ya pitch yake kama ya Azam, yani uwanja ni kama Azam.
Ni sahihi. Okay.
Ukiangalia hali ya hewa sawa ni ya utulivu, means tunaposema watu wanaenda kufanya pre-season, maana yake wanahitaji kupata kwenda katika sehemu ambayo ni tulivu kwa ajili ya kuseti mipango ya msimu mzima. Sasa kama Azam wao wameona Karatu ni sehemu sahihi ambayo kulingana mazingira ya uwanja ambao uwanja wao wenyewe yanaendana kabisa na mazingira ambayo wanatumia Azam.
Yeah.
So kwangu mimi ni sehemu sahihi, lakini ukiangalia nafikiri sina ili yani pendekezo la kwenda Karatu nafikiri hata Ibenge mwenyewe alihusika kwamba lazima alipendekeza pale. Aliangalia sehemu eneo la kijiografia akaona Karatu ndo sehemu sahihi. Nadhani hivyo.
Okay.
Sidhani kama wamekurupuka tu kwamba kusema wanaenda Simba wanatoka wanaenda Karatu tu pasipo kuhusisha technical bench, kwa sababu wao ndo wanajua wachezaji wao na kocha ndo anajua kwamba anauweza akawatrain vipi wachezaji wake, akaangalia katika eneo gani. Kwa hiyo ukiangalia katika maeneo ya Tanzania hapa ni eneo gani ambalo unaweza ukaweka kambi yako kwa ajili ya maandalizi ya msimu, ni lazima itakuwa Karatu. Kwa timu kubwa kama ya Azam lazima itakuwa ni Karatu kwa sababu ya facilities ambazo zilizopo ni kama za kwao, lazima tutaenda, otherwise itakuwa ni nje tu au katika vituo vya Tanga ambavyo vya TFF ndio sehemu ambazo lao za kuweka kambi kwa mazingira ya Azam yalivyo. Lakini kama ni sehemu ambayo unahitaji utulivu, Karatu inawafaa kabisa Azam.
Okay. Karatu inawafaa na inawastahili kwa namna moja ama nyingine. Sawa, lakini miongoni mwa heka heka ambazo naamini pia kwamba wanazipata Azam sasa ni kuhakikisha pia kwamba watafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu kumbuka kwamba anaenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, sio? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanapaswa kuvitazama ni kuhakikisha kwamba wanasuka kikosi ambacho kitawapa faida, lakini tutapata nafasi ya kusikia pia miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa pia kutoka ndani ya kambi ya Azam Football Club ambayo ipo Karatu kwa sasa, huku wakiainisha kwamba wana wachezaji takriban 9 ambao wanaiunda timu yetu ya taifa.
Alafu yani lazima kama kabla hatujawasikiliza nanili, unajua Azam wana bahati kubwa sana kumpata kocha ambaye ana rekodi kubwa sana katika mashindano ya CAF.
Okay.
Namzungumzia Florent Ibenge, ni kocha ambaye ameshacheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Nakumbuka kama kipindi kile ambacho nakumbuka Chama alikuwa amejoin na RS Berkane.
Kwa kipindi kile, mwisho wa siku akaenda kucheza, alibeba ubingwa kama sijakosea, alikuwa ni bingwa wa mashindano. Kipindi hicho Tuisila Kisinda akiwepo RS Berkane, Chama akiwa RS Berkane, wakawa mabingwa wa kombe la shirikisho.
Okay.
Kwa hiyo Azam wamempata kocha ambaye anajua vizuri mashindano ambayo wanaenda kushiriki wao, anajua vizuri kombe la shirikisho, anajua mbinu za kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama Azam atafena sasa hivi, lazima tutamtafuta mchawi ambaye yupo ndani ya Azam, lakini kwa kila silaha ambazo walikuwa wanazihitaji kwa ajili ya kushinda au kwenda mbali wanazo ndani ya kikosi cha Azam.
Okay. Sawa. Basi tupate nafasi kwa uchache ya kuweza kusikia haya ambayo amezungumza pia akiwa kwenye andalizi kama hayo.
Wachezaji 9 wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa, labda kwa haraka haraka unaweza ukatutajia.
Na tuna Aishi, tuna Anton ambaye yuko under 20 ambaye ni promoted now, msimu huu atakuwa watajiunga na senior team. Tuna Lawi, tuna Lusajo, tuna Pascari, tuna Edinado, tuna Sopu, tuna Saduni, kuna Faisal. Ya hao ndio wachezaji wote ambao tuko nao timu ya taifa.
Kocha Ibenge amejiunga na kikosi cha Azam FC. Wachezaji hawa wengi bado hawajawatazama ama hawajawaona, na hapa kwenye kambi pia hawapo. Yeye anazungumziaje wakiwa huko kwenye kikosi cha timu ya taifa na huku tayari pre-season imeshaanza?
Uzuri wa kocha kabla hajafundisha timu yetu ni kocha mkubwa, unajua kwa anajua wachezaji wengi, hata hao ambao wako timu ya taifa ni wachezaji ambao wanawafahamu before kuja kuungana na Azam. Kwa hiyo nadhani itakuwa kwa ukaribu zaidi kwa sababu sasa hivi ni wachezaji wake.